Jaribu kuwaza ni jinsi gani ambavyo katika kukua kwetu tumekuwa tukielezewa tufanye nini ili tuweze kupata matokeo mazuri, hasa tukiangalia ni namna gani ambavyo wazazi wetu wamekuwa wakitufundisha sana tusome kwa bidii ili tuweze kuwa na kazi nzuri. Lakini kinachonistaajabisha nikiangalia kuna watu wengi ambao wamesoma sana, walikuwa vizuri sana darasani, lakini leo hii maisha yao hayako vizuri, wamekosa tumaini, hawana kazi nzuri, maisha yao wanaishi mtaani, maisha ambayo hayaeleweki. Je, ni kwa nini inakuwa hivi? Kila nikiwaza kwa namna gani hii inawezekanaje? Inawezekanaje mtu kuwa hivyo, kwamba mtu alisoma sana lakini maisha yake hayajawa vizuri tena, hayako vizuri tena. Ndipo nikakaa na kufikiria na kuwaza, hiki ni kitu gani? Ni nini basi? Kitu gani kilikosekana kwenye maisha yetu? Ni vitu gani hatukufundishwa kuhusu uhalisia wa maisha binafsi? Kama tulivyosema hapo awali, leo katika Colour The World tunaenda kuzungumzia Untold Truth vs Reality. Uko na mimi mtangazaji wako Happiness Suligi ambaye nitaenda kukuelezea baadhi ya mambo ninayoyafahamu kuhusiana na hii topic yetu ya leo. Katika maisha tunakutana na vitu vingi sana na wazazi wamejitahidi kwa nafasi zao kutuelekeza vitu na kutufundisha baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi na ni kweli kwa namna moja ama nyingine yamefanyika kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini pia katika maisha tumekutana na mambo ambayo hatukufundishwa na wazazi, ila maisha ndio yametufundisha na kutupa uhalisia uliopo wa maisha yenyewe halisi. Sasa kama kizazi na vijana tunatakiwa kuelewa na kuwarithisha watu mambo muhimu na kuwajulisha kuhusiana na mazingira halisi yalivyo na uhalisia wa mambo ya nje yalivyo, ili wanapokutana na mazingira ambayo sio au mazingira tofauti na yale ambayo waliaminishwa wakikutana nayo au wakifata yanaweza yakawasaidia au kuwapeleka sehemu fulani. Je, wanapokutana na mazingira kama hayo wafanye nini sasa? Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyabadilisha yakitokea, lakini tunatakiwa kuadjust ili tuweze kuendana na mazingira halisi yaliyopo. Nitolee mfano mmoja huu ambao leo tutaenda kujifunza kupitia mfano huu. Nichukulie mfano mdada ambaye katika makuzi yake na malezi yake kutoka kwa wazazi wake alifundishwa uaminifu na kujitunza katika maisha yake ili aweze kuja kupata mume bora hapo baadaye. Kwa hiyo katika kukua kwake, misimamo yake na jinsi ambavyo alikuwa anakwepa vishawishi, alijitahidi sana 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 kutembea katika misingi ya wazazi wake, kutembea katika uaminifu, akiamini kwamba nitakapokuja kuwa mkubwa nitapata mwanaume ambaye atanifaa kulingana na tabia yangu. Then baada ya hapo, baada ya kukua akiamini kwamba huu ni wakati wangu sahihi sasa kuwa kwenye mahusiano, anakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anaamini kwamba sasa ndoto zake zitaenda kutimia za kuwa mke bora kwa mwanaume ambaye ataenda kuoana naye au ataenda kuanzisha naye mahusiano. Then boom, baada ya kuanzisha hayo mahusiano unashangaa sasa mwanaume yule amemfanyia kitendo ambacho sicho. Huenda amemsaliti, huenda amemuumiza moyo wake. Kumbuka huyu mtu alikuwa amejengwa katika mazingira ya kutengenezewa uaminifu na kukaa katika uaminifu. Moja kwa moja kile kitendo ambacho anafanyiwa sasa na huyu mwanaume ambaye aliamini kwamba ataenda kuwa msaada kwake au ataenda kuwa mume bora kwake, anamuumiza moyo wake. Lazima amtoe katika tune na akili yake kisaikolojia lazima iwe affected na kile kitendo. Pengine kinaweza kikamfikisha kwenye mambo ambayo sio, kikamvuruga kabisa hata mustakabali mzima wa maisha yake. Ni mambo ambayo ni madogo madogo, lakini hatukuwahi kuambiwa na wazazi wetu au hatujawahi kuambiwa shuleni. Tupo kwenye ulimwengu ambao kila mtu, yani mambo yako mengi sana. Kila mtu ana mambo yake na kila mtu ana vitu vyake. Hivyo basi ili kuweza kulinda yale ambayo tunaelekezwa na tunajifunza katika maisha yetu ya kila siku na yale tunayofundishwa, ni lazima tujue kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu sisi kama sisi, ambayo hayatakiwi kuwa kikwazo kwetu sisi kuzifikia ndoto zetu. Haijalishi ni nani ambaye Amekuacha katika maisha yako, amekuumiza kwenye maisha yako, lazima ujitahidi kufocus katika ndoto ulizo. Na tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza kwenye maisha yetu. Katika dunia hii ni vile tu hatuelewi, lakini watu wanakutana na mambo mengi mazito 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 sana sana sana. Wengine leo hii wamepoteza dira nzima ya maisha yao kutokana na mambo hayo ambao wamekutana nayo. Wengine wamepoteza tumaini kabisa la kuishi. Tumesikia scenario mbalimbali, watu wakijiua kutokana na vitu mbalimbali. Ni kwa sababu mambo ambayo wamekutana nayo hawakutarajia kwamba wataenda kukutana nayo katika maisha yao. Hivyo leo katika Colour The World natamani kuangazia hiki kitu tupate kujua sisi kama jamii, na hasa tunapofundisha watoto zetu, vijana na watu ambao wametuzunguka, tuwaeleze uhalisia wa maisha ulivyo, tuwaeleze mambo yanayoendelea katika dunia hii na jinsi ulimwengu unavyoenda, ili wanapokutana na mazingira ambayo ni tofauti na yale walioyatarajia wasiweze kutetereka. Ukiwa na ndoto, kuna mambo mengi utakutana nayo kama ukiwa unaishi katika ndoto zako. Hivyo basi ni lazima ujiandae kukutana na watu, huenda wanaweza wakawa sehemu ya kukurudisha nyuma au kikwazo katika kuzifikia ndoto zako. Sasa unapokutana na mazingira kama haya, unaweza kuaddress vipi hizi changamoto ili zisiwe kikwazo kwako? Ni lazima ujue na ujue maisha ya ndoto ambazo ulizonazo ni bora kuliko kitu chochote, kuliko mtu yoyote akiondoka katika maisha yako. Lazima usimame katika misingi ambayo itakusaidia wewe kutimiza ndoto zako hata kama vitu vyote katika maisha yako vimeondoka. Ni lazima usimame, ujitie moyo wewe kama wewe, usimame, usibebwe na maumivu ambayo watu either situation zimekupatia katika maisha. Usije ukajikuta umekaa katika nafasi ya kuua ndoto zako na ukaishi chini ya kiwango cha maisha ambayo ulitarajia au unayopaswa kuishi kulingana na kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amekuwekea hapa duniani. Kwa ni lazima ujitafakari sana na uchuje sana watu ambao unashirikiana nao, watu ambao unaongozana nao, ili uangalie ni watu wapi wa msingi ambao wataweza kuwa sababu ya mafanikio yako, ili usiende hata ukijikwaa usije ukarudi nyuma kutokana na yale mazingira. Hata kama ukirudi nyuma, utarudi nyuma hatua chache, lakini bado utajua ufocus wapi ili upate kuendelea tena mbele zaidi. Asanteni sana. Naamini topic yangu ya leo itawasaidia na itaweza kuwavusha kwenda sehemu nyingine. Sisi kama wadau ambao tunatizamia kuwa na kizazi kilicho bora na tunatizamia kuwa na watu ambao ni bora zaidi, lazima tujue maisha yanavyoendelea na vitu vinavyoendelea katika maisha yetu. Tunakutana na mengi, tunakutana na vitu vingi sana, lakini hivi vitu hatupaswi kuvifanya kuwa kikwazo katika kuzitimiza ndoto zetu na kuzipigania ndoto zetu. Ni lazima sasa akili zetu ziamke, ziweze kutambua mazingira tuliyopo, tunayoishi hapa duniani na jinsi dunia inavyoenda, ili tusiyumbishwe na tusirudi nyuma. Asanteni sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Happiness Suligi. Karibuni tena mpaka hapo wakati mwingine. Bye.